Shindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Zinaa ni mlango wa kuzimu.
Amen.
Ndicho kichwa cha somo, zinaa ni mlango wa kuzimu.
Amen. Kuzimu. Amen.
Paulo anawashauri watu wa Korinto ya kwamba waikimbie zinaa.
Amen. Amina.
Miili ya wanadamu ina simaku,
Amen.
simaku isiyokuwa ya kawaida,
Amen.
ambayo usipoangalia, pamoja na amri ya Mungu ya kwamba usizini, kutokea kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 14, ya kwamba usizini,
Amina. Amen. Amen. Amina.
utajikuta umenasa kwenye zinaa.
Amina.
Ndiyo kwa maana Mungu alipokuwa anamtahadharisha Adamu, alimwambia matunda yote ya miti ya Edeni unaweza ukayala, ila kuna mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Mti huu ni wewe mwenyewe, matunda yake usiale wala usiyaguse.
Amen. Amina.
Neno kuyagusa, kula ni kukubaliana kiroho, kuachana na sheria ya Mungu, kuiasi sheria ya Mungu, kuidharau amri ya Mungu na kukubaliana na ushawishi au kukubaliana na mbinu za shetani au hila za shetani za kukuangusha.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ndiyo maana ya kula.
Amina.
Kushiriki tendo la zinaa au ngono
Amen. Amina.
ni dhambi.
Amina.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Amen.
na malazi na mavazi nayo yawe safi.
Amina.
Mwili wako ni hekalu la Mungu na wala sio mali yako mwenyewe.
Amen. Amina.
Una maamuzi juu ya huo mwili.
Amen.
Unapojidhania asema mwili huu ni wako, unakosea.
Amen. Amina.
Mwili ni mali ya Mungu.
Amen.
Hawanielewi. Hebu soma tena mstari wa Korinto wa kwanza 6:18.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ikimbieni zinaa.
Kimbieni. Katika vitu vya kukimbia ni zinaa.
Amen. Amina.
Ukiona ina Kunyemelea nyemelea, kimbia mbio.
Amina.
Toroka.
Amen.
Paulo anatushauri tukimbie.
Amen.
Kwa sababu kila dhambi anayofanya mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Amen. Amina.
Lakini atendaye zinaa, anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Amen. Amen.
Kuna watu wanaoza dhambi.
Amen.
Zinaa ni mlango wa kuzimu.
Amen.
Unapopenda wanaume, unapopenda wanawake, unajifungulia mlango wa kuzimu mwenyewe.
Amen. Ndio. Amina.
Kati ya ile milango Yesu aliyoisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 19, nami nakwambia wewe ni wewe Petro, kwamba si nyama na damu zilizokufunulia haya.
Amen. Amen. Amina.
Manake sio akili ya darasani, sio akili ya shuleni, bali ni Baba yangu wa mbinguni aliyekupa ufunuo huu.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Nami nakwambia, juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Amen.
Kati ya ile milango ya kuzimu, mlango mojawapo ni wa zinaa.
Amina. Amen.
Kanisa ndio Mungu amelipa kibali cha kuikemea zinaa, kuilani zinaa, kuikimbia zinaa, kujitenga na zinaa, na kuingia kwenye kundi la watakatifu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Damu ya Yesu unayoisikia ni maandiko matakatifu yanayosema usizini.
Amen. Amina. Amen.
Unapoacha zinaa unatakasika.
Amina.
Usiue.
Amen.
Ukiacha mauaji unatakasika.
Amina.
Usiseme uongo. Ukiacha uongo na utapeli unatakasika.
Amen.
Usiwe na hasira.
Amen.
Ukiacha hasira unatakasika.
Amina.
Usiwe na kiburi.
Ndio.
Ukiacha kiburi unatakasika.
Amen.
Usiwe na ulevi.
Ndio.
Ukiacha ulevi unatakasika.
Amen.
Usiwe mzinzi.
Amen.
Ukiacha uzinzi unatakasika.
Amina.
Ndio maandiko matakatifu.
Amen.
Damu ya Yesu, neno la Mungu.
Amen.
Mungu anapokubariki, akikuletea mtu, kitambo umhesabu kama ni mume wala mke.
Amen. Amen.
Mungu akupige upofu wa macho ya zinaa.
Amen.
Huyu mtu unayemtamani kimapenzi ana kitu zaidi ya hayo mapenzi unayoyaona.
Amina.
Ni bora ukaonekana taira, lakini ukaishinda milango hiyo ya kuzimu.
Amina. Amen.
Paulo anasema kwa sababu ya zinaa, kila mtu na awe na mke wake au mume wake mwenyewe.
Amen.
Hawawezi kusema nashindwa kuwaelewa. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 7 na wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 2. Soma pa.
Korinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 2, nasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareti. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Kila mtu kwa sababu ya kutokuzini ubaki na tendo la ndoa.
Amen.
Kila mtu awe na mume wake mwenyewe.
Amina.
Au mke wake mwenyewe.
Amen.
Kuna watu wananichungulia hawaniangalii. Usiwe na mume wa mtu wala mke wa mtu, uwe na mke wako na mume wako mwenyewe.
Amen.
Sio unakuwa kama mtu asiyeshiba.
Amen.
Ni dhambi.
Amen.
Ni laana.
Amina.
Huyu mwanaume anayekutongoza, huyu mwanamke unayemtongoza, unaijua familia yake?
Unajua vita yake? Unajua wamebakia wangapi kwenye familia?
Yes.
Unajua wanakufa kwa nini? Unajua wanakufa na umri gani? Kuna wanaume akikuoa lazima utangulie kufa.
Yes.
Kuna mwanamke ukiolewa naye utakufa, utamwacha.
Amen.
Unaiona kuzimu mapema asubuhi.
Amen.
Kabla saa 6.
Amina.
Hata ukiniangalia na macho makali haisaidii na kitu chochote. Ikimbieni zinaa.
Amina.
Katika watu waliopewa neema.
Ndio.
Mtoto wa Yakobo.
Amina.
Yakobo alikuwa mtu asiye na kujicontrol.
Amen.
Hawezi kuwa na mipaka na mwili wake.
Amen.
Lakini Mungu akampa neema. Kati ya watoto wake wote, Rubeni alichukua ile laana ya baba yake.
Amen.
Akalala na mke wa baba yake na akalaaniwa.
Amen.
Yakobo akamlaani mtoto wake wa kwanza.
Amina.
Ukisoma maandiko kwenye kitabu kile cha Mwanzo, akamlaani kwa sababu alilala na mke wake.
Amen.
Ni mtoto wake wa kwanza.
Amen.
Yaani una mtoto ambaye ameshakuwa mtu mzima, alafu unaoa mke ambaye anaweza na mtoto wako naye akamuoa, na ni mzaliwa wake wa kwanza.
Amen.
Mungu akahamisha baraka zile kwa watoto wale wazinzi wote.
Amen.
Akapeleka kwa Yusufu, na akampenda Yusufu kwa sababu Yusufu ndiye aliyekuwa anampelekea taarifa za mambo yote wanaoyafanya kaka zake.
Amen.
Biblia inasema akampenda sana, akamshonea na kanzu nzuri.
Amen. Amina.
Na ile kanzu ilikuwa ni kwa ajili ya kumlinda juu asitamaniwe mwili wake.
Amen. Amina.
Kwa sababu vazi ndio kichochezi kikubwa cha zinaa.
Amen.
Hawaitiki, wameamua kunyamaza. Sikukatazi kushona nguo inayoendana na mwili wako.
Amen. Amina.
Lakini utuonee huruma. Muda mwingine uvae magunia. Magunia sio visalufeti, nguo ya hewa.
Amina.
Mtoto akishaanza kufunguka akili, kaa naye mbali.
Amen. Amina.
Anza kumjengea nidhamu.
Amen.
Hata ukiniangalia na macho makali hatanisaidia nini? Lakini acha dhambi. Lea watoto katika maadili.
Amen.
Utaharibu watoto.
Amina.
Atakuja kulala hata na dada zake.
Amen.
Waongoze vizuri.
Amen.
Wafundishe vizuri.
Amina.
Utaikomboa familia yako na kizazi chako kwenye mlango ya kuzimu.
Amen.
Ya zinaa.
Amina.
Mtoto haruhusiwi kuchagua nguo.
Amen.
Wewe mzazi ndio mwenye akili ya kujua mtoto anatakiwa avae nguo ya aina gani.
Amen.
Kwa kumlinda.
Amina.
Yeye anataka apendeze.
Amen.
Lakini wewe unataka akupendeze wewe na ampendeze Mungu.
Amen.
Mlinde kwenye maumbile zake.
Amina.
Kama ni sawa sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu zinaogopa. Ndio. Lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu. Haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Rudi tena salamu yako.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi nilikuja siku ile ibada ya mkesha Ijumaa. Nilikuwa na uvimbe tumboni.
Ijumaa hii.
Ya mkesha.
Hii ya jana.
Ndiyo.
Ehe.
Nilikuwa na uvimbe tumboni. Nilikuwa na pumu.
Ulikuwa na tatizo la pumu.
Nilikuwa na tatizo la mguu.
Ehe.
Unakufa ganzi. Yaani magonjwa yote ilikuwa ya kwangu.
Magonjwa yote yalikuwa ya kwako.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa siku ile ya mkesha asubuhi unasema nitakaponyeshia maji hapo yanaenda kutoweka yote. Kwa hiyo siku ile ya usiku asubuhi nimeamka usiku. Magonjwa yote yametoweka, uvimbe umetoweka.
Uvimbe tumboni umetoweka.
Umetoweka.
Pumu imetoweka.
Pumu imetoweka.
Magonjwa yote yametoweka.
Yametoweka.
Ungepiga mikono mizito zaidi. Yes.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Jina langu naitwa Daniel Basila. Kwa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita nilipata upele ndani ya pua. Nikawa sielewi ni nini, nikaenda Muhimbili. Baada ya kwenda Muhimbili nikatibiwa. Baadaye bado nikawa naendelea kusikia maumivu. Na nilipokuwa nikipata maumivu nikawa nahangaika na mambo yakawa hayaeleweki, biashara zikawa zimeyumba, yani ikawa mambo sio mazuri. Rafiki yangu mmoja aka kila siku nikienda kumtembelea nakuta anasikiliza mahubiri hapa kupitia redio yake, ana simu yake ndogo, anasikiliza mafundisho. Akawa anasikiliza mafundisho, ananiambia yani lazima, yani nakualika siku moja uje mahali hapa. Kila siku akawa ananisisitiza, akaniambia, akaanza kuninunulia maji. Ananiambia chukua hata maji ukajaribu basi nyumbani. Basi kwa kweli kutokana na jinsi alivyokuwa ananialika nikasema basi na nitakuja. Nikaja nikaanza kusali mahali hapa. Na kwa kweli nimeanza mwezi wa 9, tarehe 24 mwezi wa 10 nikiwa mahali hapa hapa mbele, mtumishi wa Mungu akawa ameniita mahali hapa. Kwa kweli wakati huo uvimbe ulikuwa umerudi tena, pua yangu upande mmoja ilikuwa imeziba yote, uvimbe umejaa ghafla, yani ulijaa.
Naitwa nani?
Naitwa Daniel Basila.
Daniel, una majanga mazito sana. Utafanya bidii, utakuja kwenye ofisi ya sogea.
Makofi pendo yako wapi?
Unaona kansa ambayo wameshampa?
Yes.
Tayari iko kwenye mwili wake.
Amen.
Unaona kwenye pua.
Amina.
Unaweza kuona?
Yes.
Na hii imetengenezwa na wachawi.
Yes.
Na ukaa paka unatokeza nje mahali hapa.
Okay, wewe ndiye yule. Oh, unaona kwenye television pale.
Yes.
Nani anakumbuka hiyo kesi siku hiyo? Ile kansa waliokuwa wamemtupia.
Yes.
Pua zimeoza.
Amen.
Kama unavyoona pale.
Amina.
Ehe.
Basi baada ya maombi siku ile ndio kitimtimu kikaanza kutokea.
Ehe.
Baada ya kutoka kwenye ibada nikakuta kwenye simu yangu message nyingi sana, watu tunaomba msamaha, kama tunaomba msamaha kama tumekukosea sehemu yote. Sasa mimi nakuuliza wewe ni nani? Hata siwafahamu. Message za kuomba msamaha, message nyingi. Basi asubuhi nakuja nimeingia ofisini, mfanyakazi wa ofisini kakimbia ofisini.
Nampigia simu, mbona hujafungua ofisi? Anasema mimi siji, nimesafiri, mama yangu anaumwa. Nikamwambia unakuja lini? Sema sijui nitakuja lini.
Katoroka.
Katoroka ofisini. Nimekaa, baada ya muda akaja mtu mfanyakazi alikimbia na kadi za chombo cha usafiri, kadi original. Nikashangaa amekuja ofisini na bahasha kwamba nimekurudishia kadi zako original hizi hapa.
Wewe sungenyanyua mikono yako juu. Maombi tu ya siku moja yakaanza kuleta matokeo. Chapa tena mikono mizito.
Ehe.
Baada ya hapo nikawa nimemuona kuhani. Nikamuona akawa ameniandikia vifaa vya kiroho, nikavitumia. Siku ya kwanza kutumia, nimepaka mafuta ya kiroho, mafuta ya blue. Nikawa nasikia mwili unatetemeka. Nikaingia usiku, nimeingia kulala usiku, nikawa kwenye ndoto. Mimi niko kwenye ndoto. Wakaja watu, kundi la watu wamevaa nguo nyeusi. Mimi niko kwenye ndoto nawaona. Wakati nimelala, kuhani akatokea. Alipotokea akawa anaongea kwa sauti, yani ile sauti akiwa ashika kipaza sauti ile anaongea kwa sauti kubwa. Kwamba kwa nini mnataka kumuua huyu? Kwa nini mnataka kumuua? Leo ninawapiga kwa upanga. Alipokuwa akiongea kwa sauti, mimi niko kwenye ndoto. Wapangaji wa uani wakaamka, wakawa nafikiri labda nimevamiwa na majambazi. Wanakuja wanachungulia dirishani, wanaangalia nani huyo amevamiwa, nani amevamiwa.
Yaani
ile sauti ikasikika uani kabisa pale.
Sauti ikasikika mpaka kwa
wewe ruka juu, chapa mikono mizito, chapa chapa chapa, makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Ai! Mpaka wapangaji wakashtuka.
Wapangaji wakaamka wote, wakawa wananichungulia dirishani, wasema labda amevamiwa. Ni nani huyu? Mimi nimelala tu, niko kwenye ndoto. Mambo yanaendelea ya moto. Nilipoamka asubuhi saa 12 wakagonga. Wananiuliza vipi ulivamiwa? Mimi naamka asubuhi nakuta ule uvimbe unayeyuka, damu zimemwagika, ule uvimbe wote.
Uvimbe, kansa imepotea. Wewe!
Yes! Ungekuwa unatikisika hapo ulipo.
Yesu moto.
Yes!
Yesu ni moto. Yesu anakutetea mbele mpaka majirani wanashtuka.
Yaani ni hatari, yani sijawahi kuona tokea kuzaliwa kwa kweli. Mungu aweze kumuinua kuhani wetu. Naona kabisa Mungu ametuletea kuhani katika taifa letu.
Chapa chapa chapa, ongeza mikono mizito, ongeza na vigelegele vikubwa. Sema amina nzito.
Hakika naona taifa letu sasa linakwenda kukombolewa. Mimi kwa kweli ni muujiza sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo mzee umepona kabisa.
Nimepona kabisa, niko moto, niko fire. Mungu ameonekana. Hospitali walipanga kunifanyia operation. Siku wananiingiza tu theater. Dokta mmoja akasema, mbona mimi naona kama hii pressure yake sielewi inapanda na kushuka. Hebu tuahirishe hiyo operation.
Ehe.
Wakasema hebu tuahirishe kwanza hiyo operation, panga tarehe nyingine. Naona pressure kama sielewi.
Pressure inapanda.
Kumbe ni ulikuwa ni uchawi, kansa ya kichawi ambayo ulikuwa nimetupiwa katika pua.
Yes.
Ya tatu na ya mwisho. Jana saa 12 jioni dada yetu anatusaidia kazi nyumbani alidondoka ghafla. Alipodondoka akapoteza fahamu kama dakika 15.
Ehe.
Nikamwombea kidogo pale, baada ya kuona imeshindikana maana tulikuwa njiani, nikambeba mpaka nyumbani. Nina mafuta ya nguzo ya moto pale nyumbani. Ilipofika saa 4 usiku hali ikarudia, tukampaka mwili mzima.
Baada ya kumpaka sasa mafuta,
amelala, ameamka saa 10, ameweza kutembea, tulikuwa tunambeba tu Amekuja kanisani, namshukuru Mungu.
na yuko mzima kabisa. Ongeza tu makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo alipo.
Kuzo kanisa. Mimi nashukuru Mungu kwa matendo aliyonifanyia ni mengi. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya mauti. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya madeni, maroho ya kukataliwa. Basi nikapata kibali. Baadaye kabla ya hapo nikaja, kuna kipindi nilikuwa nikiwa na mimba ya mtoto wangu. Nikaambiwa umeathirika. Basi nikafika nyumbani kumweleza mume wangu, ilikuwa ni vita kali sana.
Yaani ni kwamba ulipokuwa mjamzito ulienda kupima ukaambiwa kwamba una maambukizi ya HIV.
Ndio.
Na ilikuwa ni lini?
Ni muda kama 2005 hivi.
Ehe.
Basi baada ya kuja kumweleza ilikuwa ni vita. Akaniambia wewe huko uliko utoa utajua mwenyewe, maana tulivyoenda naye yeye ni mzima kwa mimi naumwa.
Kwa hiyo ukawa na maambukizi toka 2005 ya HIV.
Basi tukawa tumetengana. Nikawa nasumbuliwa sana zile roho za mauti, roho za kukataliwa, yani roho za madeni, yani roho zote, yani kama vile yani hata sielewi. Basi tukakaa, baadaye nikaja nikapata kibali cha kwenda kuonana na baba.
Ehe.
Kuonana na baba Ndio.
kuhani sasa. Ehe.
Akaniambia umeshacheki damu yako? Nikamwambia sawa. Akaniambia huo ugonjwa sio. Basi akawa amenipa vifaa vya kiroho nikatumia, nilivyomaliza nimeenda kupima tena nikaambiwa sina tatizo lolote.
HIV imetoweka. Songenyanyuka kwenye kiti chako. Hebu chapa mikono mizito, ongeza tena vigelegele vikubwa, sema tena amina nzito.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, pressure, kansa.
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Hakuna la kushindikana